Niliwapeleka mbio wa Katoliki na kwaya zao. Hey. DC akasema, she, leo sitaki kukuona Sumbawanga. Unakumbuka eh? Na sijaenda tena. Leo kuna muuni mmoja kaja hapa akasema, sisi tumekuja kutafuta hela. Ni kweli tumekuja kutafuta hela kwa ajili ya mayatima. Sasa kama wewe una roho mbaya, hizo hela usilete. Unajua tukiwachangishia mayatima wengine roho zinawauma. Kuna mzee mmoja ana njaa njaa, sijui kijana hapa kapita akasema haki na Mazinge umefuata hela. Sasa kwa taarifa yenu, Kondoa hamna hela. Kondoa hela hamna. Hivi eti hebu sema kweli mwarobaini, mimi nitake hela nije Kondoa? Mimi na viewers milioni 8 duniani wanaoniangalia kila siku. Nikisema nikae kwenye TikTok niwaombe buku tu, mimi nina hela. Niseme wala msitume hela nyingi, tumeni 1000 1000 tu au dola moja tu. Nikichenji dola moja ni sawa na 2800. Viewers wanaoniangalia duniani kila siku ni milioni 8. Milioni 8 kila siku. Kwanza mimi njaa sina. Mie njaa sina, sikilizeni vizuri. Mimi njaa sina. Mimi njaa yangu pepo tu basi. Uongo bwana? Njaa mimi nina watu, wallahi wa billahi, na hapa na Mungu shahidi, na watu, na wale watu naweza kuamrisha nikamwambia fulani naomba milioni, we naomba 500,000, we 600,000. Wallahi wa billahi na hapa najua kabla alijatua mpaka inafika magharibi mimi na milioni 3 mpaka milioni 4. Njaa sina. Yaani mi shehe naweza kukosa 2000 ya kula. Eti nyewe wazee meweza kukosa 2000 ya kula. Jinsi nilivyo namna hii mie kweli? Uongo. Uongo. Roho mbaya tu. Haya, hapa kuna hela gani hapa? Hebu nyie vijana, juzi tumeita hapa tukachangia. Wallahi wa billahi na hapa kama Allah nasema uongo afute amali zangu. Juzi tumwambia nichangisheni hapa. Ipatikana 100,000 sijui na ngapi. Watu wote hao. Sasa 100,000 ni hela. Acheni roho mbaya. Hao ndio wachawi wenu nyie kina dada hao. Sasa nakwambia hivi, mkutano haufungwi, hakuna anayelazimishwa kuja. Atakayeona yeye ni mjanja abaki nyumbani. Wakija hata wawili hapa sisi tutaongea. Gari hapa umeona. We yuko wapi yule? We mwarobaini. Gari hiyo nimenunua hata miezi 4 bado. Hii hapa. Nimeenda kulipa milioni 33 hiyo hapa. Eti nyie kina dada, mimi na njaa. Sina njaa, hiyo hapo, hiyo hapo hapo. Mpya hiyo hapo hiyo. Ya kufanyia kazi ya Allah. Hiyo haibebi mtu yoyote, inabeba wahadhiri tu hiyo. Hiyo. Na nikitaka nyingine kesho niwaletee na kuja nayo. Sina mwambia tu tajiri mmoja nataka gari milioni 40. Uko sehemu gani? Kondoa. Inakuja hapa na dereva, anarudi gari ananiachia. We kazi hii eti, we kazi hii ya Mungu nifanye kweli Mazinge, naweza nikazalilika eti nyie kina dada. Leo nimeingia kwenye WhatsApp, kwenye website. Nikaingia nikafungua kwenye internet. Nilikuwa natafuta asili ya Warangi, we una kazi. Tena aliyosema hivyo Muislamu, ujue Muislamu ana sida kama chapati. Wale eti wewe kuja kufuata hela, mimi nakuja kufuata hela hapa. Mngejua nyie kina dada maisha naishi mimi na hawa watoto, wallahi wa billah. Dawa zile mmeona jana zimeuzwa zile. Dawa 3000, walifunga dawa 400 hawa, ni 800,000 imeisha. Haya tuambie hiyo 800,000 ilivyo. Kuna madeni ya matangazo, kuna sehemu ya kulala, wako watu 7 pale wanalala pale, tunalipa 20,000 pale pale pale. Haya piga hesabu. Hajawapelekea wake zao nyumbani hao. Unafikiri wakiacha kutuma hela zao nyumbani kule wanawake, unafikiri inakuwaje? Basi mnatusimanga kwa 200,000 tu mtihani.
Mtihani huu. Wazee, mmeona maneno nilisema hapa, hapawezi kuisha salamu kwa sababu ya roho mbaya, vile vielfu elfu vile. Yaani mtu anatoka roho. Mimi nimemsamehe yule kijana, tutajua la kumfanya yule. Mkimuona mtu anapita barabarani, miazara, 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 ndio huyo huyo. Huyo huyo. Tutamnuia siku ya mwisho. Tuambie ya Rabbi, kuna mjinga mmoja alikuja kadharau, tusitangaze dini yako, lakini hajawadharau Yanga Day wala Simba Day, kaja kutukana. Tunaomba umpe kazi ya kufanya. Wallahi wa billah, labda aje aniombe msamaha. Na aniombi msamaha hivi hivi, kuna masharti nitampa. Nataka nikuombeni. Leo mimi sitaki kusema kwa sababu akili yangu ishabadilika, nitasema kesho. Nimlete shehe hapa, yeye aongee. Jana niliwaambia, nataka nije niwaambie ni namna gani nilikuwa na miaka 20 mpaka sasa natangaza dini, madhira gani nimepitia jana. Na huyu kijana kathibitisha hapa hapa. Huyu mwaka mzima Katoliki wale walipiga hesabu, wakaona waumini katika makanisa nchi hii wamepungua wangapi. Ikakutikana kuna waumini 940,000 wakati Polycarp Pengo yuko hai. Wakaamrishwa wanikamate mimi kwenda jela. Watu nilioingiza hao Katoliki peke yake karibu 900. Acha hiyo. Nimekwenda Kongo sehemu moja inaitwa Bandundu, nikaingiza watu 880. Acha hiyo. Nikaingia Uganda nikaingiza watu 4,500. Acha hiyo. Sasa piga hesabu watu wangapi kwenye dini nimeingiza. Na hao watu ninakwambia, hao watu wote ninakwambia, wengine wameenda Maka, wengine wanaswali, wengine wana watoto wao wamewasomesha, wengine wamewasilimisha familia zao. Matokeo yake mimi nikaishia jela. Miaka hiyo, miaka hiyo, hakuna muda nilioupata mimi ulikuwa mgumu sana kama wakati wa Benjamin Mkapa. Acha nje, siku mbili jela, siku mbili nje. Na nikamwambia Allah, Allah, kazi hii ingekuwa ya mama yangu mzazi ningeacha, lakini kwa kuwa ni kazi yako, siiachi kazi hii mpaka utakaponitoa roho. Na kazi hii siachi, leteni roho mbaya, kazi hii nitaendelea nayo. Nikilala njaa najua asubuhi nitakula, wallahi wa billah. Lakini hakuna mtu yoyote anaweza kunitoa kwenye leli, hayupo na hatokei. Nikikwambia watu walioingia kwenye dini, wengine mtashangaa hapa, kwani tulichowakosea kitu gani? Basi mimi muadhara huu leo naufunga. Tutakuja kusema maneno hapa nyinyi wallahi mtashangaa. Tuufunge muadhara. Mnasemaje? Ni ufunge nisiufunge? Nisiufunge? Wangapi wanasema nisiufunge? Mkono juu. Wote tuteremshe. We Makamba, najua kote ulikokuwa unapita hapa kuna mtu ulikuwa umemlenga, lakini wewe uliwaficha. Haya, mimi nakuulizeni kina dada, hebu semeni kweli, kuna mtu alishawahi kuja hapa Kondoa akawakumbuka mayatima akawachangalia chakula kama hiki? Kuna mtu alishawahi kuja hapa? Haya ndio mmechanga haya, mimi nimechukua 5,000 kula. Kuna mtu anakasirika mimi kula 5,000? Roho mbaya tu, roho mbaya tena. Na hivi mkiona napendeza mkiona shehe nimepiga vitu, najua hela yetu hizi. Nigeria, haki ya Mungu tena, Nigeria huko shehe, tupe kipimo, napeleka kipimo, inakuja na DSA na nini na ndege na kwenda nachukua. Basi acheni roho mbaya, sio nyie, lakini kuna baadhi tu wana roho mbaya. Jana nimekutana na vijana pale Mudi, nimekutana na vijana wa Kirangi pale, wananiambia shehe, ukiondoka Tutasikitika sana, unataka tubaki hapa hapa. Nikamwambia he, nikishabaki itakuwa hapa hapa. Wakasema tukupe na mke wa kirangi. Ah! Mzee Ismaili una hiyo, yuko hapo hapo eh. Yaani wananani eti nioe hapa hapa. Nikioa hapa hapa itabidi nikae hapa hapa. Tashindwa kutangaza dini. Hapa haoi mtu. Anajua huyu. Huyu anajua huyu. Tulikamatwa Mwanza hiyo. Tumekamatwa Mwanza watu 140. Katika watu 140 tukaachwa 6 tu. Kaambia nyinyi wote ondokeni, tunakuacha wewe Mazinge, Hamimboza na vijana kama 4 wa Mwanza. Nimekusudiwa mimi. Watu 100 wote walikuwa wanataka kunikamata mimi. Mwanza alikuwepo huyu. Wallahi wa billah. Wazee sio wote, lakini sio wote. Na nyinyi wazee nisikilizeni nyinyi. Tutakuombeeni dua muishi umri mrefu. Nyinyi wazee wote hapo mnacheza bao, draft nini, Allah wajalieni. Tutakuombeeni dua ikitoka adhana mwende msikitini na nini, na Allah kupelekeni maisha hayo akhera salama wote, semeni insha Allah. Wazee wetu maskini hao hawana matatizo kabisa. Sasa nataka nikuombeni leo, sitaki nipoteze muda kwa sababu shehe ana kazi ya kufanya. We angalia, angalieni majini ya jana hapa jana. Angalieni nyie. Angalieni akina dada hawa, mnaona wazima hawa hawa. Wengine wana majini alafu yale majini hayapandi. Ndio kina nyie warangi watupu. Anakuja mtu wenu hapa anaanza kusema maneno mabaya ambayo hayana maana yoyote. Hapa nyinyi mtachangishwa, tutaacha kuwachangisheni baada ya kuona majeneza yenu yanaenda kaburini. Lakini mko hai, mtatoa hela. Anayeona anadhulumiwa aache. Jamani, kuna mtu analazimishwa? Ulazimishwi.